Ripoti zinatokea hapa stesheni. Tumefika kwa wadau kuzungumza yale yanayohusiana na masahara mazima ya mpira wa miguu. Na kukumbusha tu siku ya kesho ni Alhamis na Young Africans wamekwambia kwamba wanahitaji kurejea kwenye eneo lao kwa maana ya kuketi kileleni, lakini Ijumaa pia kuna gemu ya Simba Sports versus Coastal Union Mbweha wa pwani ya kaskazini. Nipo hapa na Masatu pamoja na Kachumita kuzungumza nayo mengi ambayo hivi sasa yanatazamika katika vijiwe vya kimitandao ya kijamii. Mimi nayawasilisha hapa stesheni ili tupate kuyanyambua kwa kina na kuyachimbua chimbua tujue mambo yamekaa vipi.
Timu ya taifa kwanza, timu ya taifa mbona iacha?
Masatu, Masatu, kabla tujaenda kwenye timu ya taifa nitarudi kwa sababu kuna changamoto ambayo mwalimu ameizungumza na nitataka tuiangazie hapa.
Naam. Naam, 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 naam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Vipi hali Sofia?
Salamu, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo ya kujidai kama kawaida.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri, niko vizuri chini ya Mama Samia Hassan Suluhu. Sisi tuko barabara stesheni, amani inatawala kwa uwepo wake. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, basi na hekima na busara kwa ajili ya kuitumikia taifa letu na kuliongeza taifa letu. Ni kweli tuna mechi Ijumaa, na bahati nzuri jana nikapigiwa na kiongozi, natakiwa niwepo kwenye mechi ile. Basi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tunamsubiri Coast aje, tutamuonyesha ubora wetu namna gani tulivyo, vijana vipaji vyao watavionyesha mbele ya Coast, wala si hatuna mashaka.
Jumapili kwa upande wa Kachumita, kabla sijarudi sijaenda kwake, walisema ni Jumapili ya kufosi, walifosi wakapata bao moja, lakini kesho Alhamisi wanakuambia wanarejea kwenye ufalme wao kileleni. Namna ambavyo wanaziandaa mechi zao na namna ambavyo wanaweka slogani zao, nini ambacho mzee Masatu kinakujia kichwani kwa marathon ambayo hivi sasa kila mmoja anaonyesha namna ambavyo alifanya vyema kwenye usajili wake, lakini namna ambavyo anazihitaji alama tatu
Hilo labda watazungumza wenyewe, mimi nazungumza upande wangu, kwa sababu safari kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu ashinde
mechi zake.
mechi zake, alafu tutahesabu tutakapofikia mwisho tukimaliza ligi. Inawezekana wakafanya hao ya kwa wanaotaka kufanya. Kwanza ukiangalia ndio timu yao iliyopanda mwaka huu, ina jezi mpya kabisa ya GSM inavaa. Kwa hiyo wanakutana mtu na ndugu yake, kama watakubaliana kupeana goli 30, 40, 50 itakuwa shauri yao. Sisi hatuhusiki. Sisi tunatuangalia upande wetu wa Simba Sports Club, namna gani timu yetu inazidi kujijenga, namna gani vipaji vya vijana wanazidi kuvionyesha. Tosha msubiri, sisi tunamsubiri Coast.
Nje ya ligi ya Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara, kuna idara za habari na mawasiliano zinazoongozwa na mameneja tofauti tofauti wanaounda vilabu 16. Idara hizo mbili zimekuwa na mivutano ya hapa na pale. Nimeona mazungumzo ama hoja kutoka Young Africans wakizielekeza Azam Media Group, lakini nikaona pia Ahmed Ali akijibu kwa kuzungumza kuwa Simba Sports wanaona kama inapendelewa. Kwako wewe unatazama vipi? Ni kweli Simba Sports inapendelewa au matokeo ambayo wanapata hivi sasa yanawapa pressure?
Ni muundo wa timu ya Yanga ulivyo. Siku zote Yanga kama hawezi kuongoza ligi utasikia malalamiko mengi sana. Na sasa hivi naweza kukwambia watakwambia nani Mpanzu ameshaotea au kashapewa penalty wakati hajacheza. Kwa hiyo ni utaratibu wa Yanga. Kama Yanga hawezi kuongoza ligi, basi utasikia matatizo mengi sana ndani ya nchi hii. Utasikia Azam wanapendelea. Azam ni nani? Yaani kuonyesha tu apendelee. Haya, watakwambia TFF haifai, marefa hawafai, mashabiki wa Simba hawafai, ili mradi tu wao wako hawajaongoza ligi. Hayo yote tunategemea kuyapata, ndio muundo na mfumo wa Yanga ulivyo. Ili ligi iwe nzuri, Yanga lazima aongoze ligi. Haya yote huwezi kuyasikia. Lakini uvumilivu wa kuona kwamba ni mpira, kwamba uwezo wetu umeshuka, ili aweze kukubali. Lakini sisi tunachotaka kusubiria kikubwa kwamba acha wacheze wao na sisi acha tucheze mechi zetu. Malalamiko tulishayazoea, ndio utaratibu wao, ndio maisha ya Yanga yalivyo katika siku zote. Ukitaka uone kwamba ligi nzuri na wanacheza vizuri, basi washinde wao, waongoze ligi wao. Lakini nje ya hapo matatizo utasikia Karia ni Simba, utasikia Kidau Simba, utasikia Marefa Simba, utafikiri Azam Simba. Lakini haya ni mambo ya kawaida katika mpira.
Mwalimu wa KMC Alizungumza kuwa Young Africans ya msimu jana haina utofauti na Young Africans ya msimu huu kwa namna ambavyo inacheza. Tafsiri yake ni kwamba wengi wameweza kumng'amua Gamondi kwa mbinu ambazo anaziweka uwanjani kwa yeye kusaka alama tatu. Pengine labda inaweza ikawa na ugumu kiasi gani kuendelea kulitetea kombe la ligi kuu soka Tanzania bara kwa hizi kelele ambazo zipo hivi sasa.
Bahati nzuri nataka waeleze wana Yanga, Yanga mwalimu hawana. Nabi energy yake ndio imekata ndani ya Yanga. Sasa Gamondi anatakiwa sasa aonyeshe ufundi wake kwenye Yanga hii aliyokuwa nayo. Hiyo bahati aliyokuta mwenzake ni mtengeneza timu imeshakata. Anachotakiwa sasa taaluma yake aionyeshe. Gamondi sio mwalimu.
Ni nani?
Yule sana kama na mimi tena nikapewa nikasimamia mazoezi pale.
Una uwezo wa kusimamia Young Africans na ikapata matokeo
Sema mwenzangu ni mweupe. Naweza. Na mimi nitaifungisha sana kwa sababu siipendi.
kwa falsafa zipi?
Mimi siipendi Yanga, nitaifungisha sana.
Kwa sababu
Wewe mwalimu huwezi kuweka wachezaji watatu ndani ya uwanja wakati mmoja. Dube hakabi, Chama hakabi, Azizi Ki hakabi. Yanga wanabaki sawa uwanjani, wachezaji mpira. Alikuta mfumo wa timu nzima inacheza total football, Yanga kucheza mpira. Sasa hivi anamtegemea Dube apewe mpira, wanacheza kwa forward. Yanga wamecheza miaka mite yote iliyoisha, hawakuwa na forward. Ilikuwa gombea goli, anayepata nafasi anafanyaje?
Anafunga.
Sasa huyo tayari ile jimesha kata. Na wote tuliwaambia mnakimbia kukusanya hii mizee mtakuja kulia. Sasa unaanza kulalamika nini? Simba na watoto wadogo wadogo miaka 23, 22 ndio wako pale, ndio wenye vipaji wote wamekusanywa Afrika nzima, wako Simba Sports Club. Lawama za nini? Lakini Gamondi sijui kama Christmas tutakuwa naye.
Haumuoni Christmas
Siwezi kumuona. Tayari wameshaanza wana Yanga tayari. Wewe anakwenda ku defense, anakwenda kuingiza beki ku defense kwa KMC. Yaani kaenda kuingiza defense ku defense kwa KMC.
kwamba KMC alikuwa ni mtetea
Mwaka jana kampiga goli 7 na wana Yanga mwaka huu waliaminishwa watashinda goli 8 kila mechi kwa sababu wametoka kwenye 5 watakwenda kwenye goli. Sasa wamekuja mwisho. Alafu wamedhulumu Ken Gold, wamekwenda kumdhulumu goli. Hiyo hatuwezi kulisema kwa sababu imeshapita mechi, wamechukua pointi 3. Sio, unaelewa? Lakini uwezo wa Gamondi ni mdogo, alikuwa anasafia nyota ya Nabi. Sio, unaelewa? Lakini tunataka tuone uwezo wake sasa uko wapi? Anao uwezo? Wachezaji aliowataka kapewa. Tena kwa kuomba mwenyewe kapewa. Goli 5 hatuzioni, goli 8 hatuzioni. Sasa tunaanza kuja ku defense na KMC.
Wenyewe wanakuambia kimoko kimoko tu kinatosha.
Inatosha. Leo ndio amerejea huko.
Kwenye kimoko kimoko.
Kaka, kaka, nisikilize basi, nisikilize.
Afisa habari sasa huyo anazungumza kimoko kimoko.
Hata matembele yanafaa kuwa mboga.
Ni mboga pia.
Ukiwa vibaya wala mchicho unafaa. Lakini kama una nundu, una kingfish, una fileti, una changu, una tasi, hivi vitu huwezi kula. Sio, unaelewa? Sasa huku ndugu zetu hiyo necessary tu, wale wenzetu wanakula vitu hivyo, unaona?
Mboga za majani muhimu shehe.
Vitu vimekutajia ndo vyenyewe. Lakini ninachotaka kueleza ni hivi.
Mpaka ushauri wa daktari.
Waache lawama. Wao wavumilivu kama sisi. Kwanza wao wana usaidizi wa timu nyingi sana za GSM. Wana timu chungu nzima. Sawa? Sijui nini kinataka kutokea, lakini wakati mwingine acha tuache miguu ya watu izungumze. Timu ya Yanga mbovu. Watu wanaoaminisha tu timu ya Yanga ni mbovu.
Ubovu wake upo wapi?
Tumeona juzi hapa na KMC kwamba KMC amefungulia booster zake vizuri. Bwana Gamondi alichokwenda kumuingiza kufanya defense ili wasiweze kufanyaje. Kama unaweza ka defense kwa KMC au wengine unakutana nao inakuwaje?
Kwa unakubali kuwa Young Africans ilikuwa ni bora na bado ina ubora wake?
Mimi sijajua kwa sababu tulikuwa tunaaminishwa hivyo kwamba sisi tulikuwa tunapiga kelele.
Wewe ulikuwa unaamini nini?
Mimi nilikuwa naamini kuna mimi nilikuwa najua kuna mipango.
Achana na kuaminishwa.
Ndio ilikuwa imani yangu kwamba wanashinda kwa mipango. Kwa sababu goli mechi mbili, mechi tatu goli 15 pointi 3. Sasa mbona tuzioni tena? Ndio mashaka yetu yanapokuwa pale. Na wana Yanga wote. Hata ukimuuliza Nasoro, ukimuuliza Kashuru, wote wana mashaka tano ziko wapi? Mbona tunaanza ku defense sasa hivi mapema asubuhi?
Kwa wana wasiwasi.
Upepo tayari huko Simba Sports Club, vijana wadogo wadogo wale wana perform, bahati nzuri wamepokea mapokeo kwa uharaka zaidi. Ijumaa tunakwenda kustarehe ndani ya eneo la Mwenge, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam.
Ni kweli hizi mechi nne zimeifanya Simba kutupiwa sana mawe na kuonekana kwamba kuna watu wanapokea fedha kwa ajili ya kuisifia Simba Sports.
Kwa ajili ya kuisifia kwamba wanapewa hela? Hapana, huu ni mtazamo. Unajua kwenye mpira bahati nzuri kila siku nalisema hili, hakuna mtazamo unaofanana. Unanielewa? Hakuna mtazamo Kila mtu anakuwa na mtazamo wake anavyoona.
unaofanana.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo kila mtu anajaribu kuangalia mtazamo wake anaona. Wengi wanaipa Simba kulingana na vijana waliokuwepo. Kwa sababu bahati nzuri Simba imekusanya wale wachezaji wenye vipaji vyote katika bara la Afrika wako pale, na Watanzania wote wenye vipaji wako pale. Lazima uzungumze habari ya Simba sasa hivi. Simba ameamua kutengeneza timu ambayo inazungumzika barani Afrika na Tanzania kwa ujumla, duniani kwa ujumla, ndio timu inayopendwa zaidi na ndio timu inayoangaliwa zaidi. Hili jambo ambalo sasa hivi halijifichi. Simba yenyewe inajieleza jinsi ilivyo sasa hivi.
Ile barua ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii kutoka Baraza la Michezo Tanzania, vipi, umebahatika kuiona na kuisoma?
Nimeiona, lakini nahisi wale waliotengeneza ni watu ambao sio wanachama wa Simba. Kila mwaka, kila mkutano, kwa mfano mkutano unaokuja wa kesho kutwa, mimi nakualika uje. Mimi nakualika uje uone namna gani Simba inaendesha mkutano wa mwaka.
Auditor
Auditor wa serikali ni lazima kwanza ameshapitia ripoti yetu na mahesabu yote ndio yanaletwa kwetu, na bajeti yetu na matumizi yetu. Inawezekana huyu sio mwanachama wa Simba, haingii kwenye mikutano, kwa sababu angekuwa anaingia kwenye mikutano hii asingelizungumza. Hakuna mkutano wa Simba unafanyika asiwepo auditor kutoka serikalini kudhibitisha yale yanayofanyaje.
Na madai yanadai kwamba mwenendo haupo vile ambavyo katiba inataka toka 2018 mpaka 24. Tarehe inaonekana tarehe 4 mwezi wa 9 barua ilitolewa. Wewe ukitazama mwenendo wa viongozi wa Simba Sports kuiongoza Simba ipo nje ya taratibu ya katiba ya Simba Sports vile ambavyo inasema?
Sio kweli, kwa sababu kwanza akitamka katiba ya mwaka 2018 ndio inayotawala sasa hivi kuanzia sasa hivi, ndio inazungumzia kuhusu bodi ya wakurugenzi, ndio inazungumzia uongozi wa klabu ya Simba. Inawezekana tunazungumza kwamba haya yote yanazungumza na watu ambao kutaka kupotesha. Hii yote anaweza kutengeneza mipango. Mimi kwanza sijaamini kama ile jambo, kwa sababu barua yenyewe ukiangalia kuna maneno yako pale ukiyaona sio kichwa habari kinasema Simba, lakini ukisoma barua ya maelekezo yanakuja kutoka yanakuja, siyaelewi hapo katikati kwamba ni nani hiyo barua aliandikiwa, ni nani aliyeandika kuja kwetu, sielewa. Lakini jambo dogo tu hiyo tulimaliza tarehe 6 Jumapili, kwa sababu ndio mahala pake. Wala mimi sina mashaka na hilo, kwa sababu katiba inayolalamikia ndio inayofanya kazi sasa hivi klabu ya Simba. Sisi wanachama tunajua huyu hafiki kwenye mkutano. Hakuna mkutano wa Simba unaendeshwa bila kuwepo mtu kutoka Tanzania Auditing kuja kudhibitisha hesabu zao walizozifanya.
Bana, nikiweka nukta kwako Masatu kabla sijarejea tena.